Makofi mengi kwake. Asante sana. Makofi mengi kwa Afande Mkuu wa Majeshi.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini Jenerali Jacob Mkunda amezindua mikondo miwili ya maji ya kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam. Ungana nami Koplo Steven Mapunda mwanzo hadi mwisho.
Sasa hapa leo tunawapongeza hawa walioko shirikani, shirika la SUMAJKT, lakini ningependa pia tuwapongeze JKT wengine wote walioko serikalini. Na leo hii tunaenda kuzindua mkondo huo wa pili wa bidhaa ya maji ya kunywa, uzalishaji wa mkondo wa pili wa bidhaa ya maji ya kunywa ikiwa na muonekano mpya. Yote haya yanatokana na jitihada, ushirikiano, mipango na mikakati yenu mizuri ambayo inasaidia kuongeza mapato na kuleta tija ndani ya shirika la uzalishaji mali la SUMA, lakini na JKT kwa ujumla wake. Serikali ya awamu ya sita ina matarajio makubwa sana na jeshi letu la kujenga taifa. Nitoe wito kwa shirika kuendelea kubuni miradi mbalimbali mikubwa ya kimkakati na ya kawaida na kuboresha miradi mingine au ya viwanda hivi vilivyopo ili bidhaa zinazozalishwa ziweze kukidhi ubora wa viwango pamoja na mahitaji ya soko ya ndani na nje ya nchi. Mara kadhaa nabahatika kupata mialiko ya kushiriki hafla mbalimbali pale Ikulu kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ambapo mara zote nashuhudia maji ya Uhuru Peak yanatumika. Lakini sio huko tu peke yake, sasa hivi zipo taasisi nyingi ambazo zimewekeza au zimekuwa na imani na bidhaa yetu ambayo ni bora kabisa ya maji ya Uhuru Peak. Tunawapongeze kwa dhati.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena alikuwa na haya ya kusema.
Afande Mkuu wa Majeshi, shirika linaendelea kutekeleza mpango mkakati wake wenye lengo la kuongeza mapato na faida kiuchumi na kijamii kwa kuboresha viwanda vilivyopo na kuanzisha viwanda vipya ambavyo ni sehemu ya mipango ya shirika uliojumuishwa katika kikao chako na makamanda mnamo mwezi Januari 2022 2023 pale Songea. Hivyo napenda nikushukuru kwa dhati kabisa kwa maelekezo uliyoyatoa ambayo shirika linaendelea kuyatekeleza. Afande Mkuu wa Majeshi, mwisho napenda kuwashukuru wadau wote wakiwamo wizara, idara, wakala wa serikali, taasisi za fedha, mashirika ya umma na binafsi pamoja na jamii nzima kwa kuendelea kutuamini na kutupatia kazi ya kuwahudumia kupitia bidhaa za huduma zetu. Kwa niaba ya SUMAJKT, maafisa, askari, vijana, watumishi wa umma na watumishi raia, tunakuahidi kuendelea kuzalisha bidhaa na kutoa huduma bora kwa wateja wetu kote nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji SUMAJKT Kanali Petro Ngata amesema.
Mitambo hiyo yenye mikondo miwili imenunuliwa na shirika na tayari imekwisha kufungwa, ambapo mkondo wa kwanza una uwezo wa kuzalisha maji ya kuanzia ujazo wa mililita 350 na 600, ambazo kuna aina ya kawaida na nyingine ambayo ni premium, ambayo tunaweza tukasema kwa maana nyingine ni executive brand. Lakini pia huo mkondo utazalisha maji ya lita 1, utazalisha maji ya lita 1.5. Na mkondo huu kwa ujumla wake una uwezo wa kuzalisha chupa zaidi ya 10,000 kwa saa. Mkondo wa pili unazalisha maji makubwa yenye ujazo wa lita 13 na lita 18. Mkondo huu una uwezo wa kuzalisha chupa zaidi ya 500 kwa saa. Bidhaa hizo zimefanyiwa utafiti wa soko ili kukidhi matakwa ya wateja wetu. Afande Mkuu wa Majeshi na mgeni rasmi, sambamba na ununuzi wa mitambo hiyo, shirika lilifanya ukarabati wa majengo Kuboresha maabara, miundombinu ya umeme, ununuzi wa magari mawili ya tani 3.5.
Mikondo miwili ya maji ya kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company Limited imeshazinduliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Jenerali Jacob Mkunda. Nikiripoti kutoka katika kiwanda hiki cha SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam. Naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV nikiwa sambamba na Sergeant Hemed Athumani. Usikose kufuatilia vitu vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii.